Cha kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningeomba kwenye sekta ya elimu, nafikiri umeona tulipotoka Musoma umeenda mpaka pale halmashauri na tumekuja hapa Bwai. Jiografia ya wilaya ya halmashauri hii ni kubwa sana. Mheshimiwa mbunge amesema tuna shule ya sekondari 24. Basi mimi nikuombe sana muweze kutusaidia shule ya sekondari ya bweni ya wasichana ili watoto wetu wa kike wa halmashauri ya wilaya waweze kusoma shule ya sekondari ya bweni ambapo watapata muda zaidi wa kujisomea na tuweze kupata kina Mama Samia wengi, kina Isa wengi kwa kizazi cha mbeleni. Swala pili kwenye elimu, pia halmashauri ya wilaya ya Musoma tukiweza kupata chuo cha VETA itaweza kuwachukua watoto wote wa kike na wa kiume ambao wamemaliza elimu ya sekondari kuweza kujifunza mafunzo mbalimbali na baadaye waweze kujiajiri, maana tunajua ajira imekuwa ni changamoto. Cha tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa tukipitisha bajeti na mbunge wa jimbo husika amesema pale hii barabara ya kutoka Musoma inaenda mpaka Busekelo. Tunaomba sana kwa mwaka huu wa fedha, na najua kabisa dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita kuboresha miundombinu, mtujengee kwa kiwango cha lami ili tuweze kupata wawekezaji wengi Musoma vijijini ambapo tunaziwa, waje wawekeze mahoteli, waje wawekeze sehemu mbalimbali, maana ukijenga barabara ya lami unakuza uchumi wa eneo letu hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kumalizia, najua kabisa serikali imetenga fedha za mradi wa maji. Kaka yangu pale mwenyekiti wa kata amevaa kabisa. Ni kweli mtu akifika hapa karibu na ziwa hatuna maji ya bomba anaweza akajiuliza mara mbili, lakini natambua serikali imetenga fedha na mbunge wa jimbo ameeleza kwa kina. Tunaomba utekelezaji wake wa kina ili wananchi hawa waweze kupata maji ya bomba safi na salama kuliko sasa hivi wanavyochota kwenye ziwa. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya hayo ninaomba sasa nikualike kwa heshima na taadhima.
Mheshimiwa Matiku, ningetamani sana wilaya hii iwe na shule ya wasichana tu, ili wafike hapo walelewe kwenye mazingira hayo na makuzi yao na ushauri, na waongeze fursa nzuri za kujisomea zaidi. Hili linawezekana, iwe ni Bwai, iwe ni mahali pengine. Sasa hili halmashauri mtaangalia umuhimu wapi, shule gani mnaweza mkaamua kuwa ya wasichana tu, kwa au fedha inayokuja mpya ya kujenga shule, mkasema sasa tunataka tujenge shule ya wasichana tu, tena wanaolala huko huko, au mkaichukua shule moja, sijui, lakini wenyewe halmashauri mnajua umuhimu wa hilo. Kwa hiyo swala kuamua moja kati ya shule zenu hiyo wasichana, bado tunawaachia wenyewe halmashauri kwa maana ya baraza la madiwani. Lakini pia mheshimiwa amesema tupate chuo cha VETA kwenye halmashauri hii ya vijijini. Swala la VETA pia nalo, serikali tulianza kujenga VETA 28 na wilaya hii haikupata mgao. Sasa kuna mgao wa pili wa vyuo 38 utatoka wakati wa bajeti, wakati wa bunge la mwezi wa 4. Sasa kwa kuwa mheshimiwa profesa tuko naye pale bungeni, na kwa kuwa profesa ameshaanza kulisema na waziri wa TAMISEMI yupo, ndio anazungumza kwa karibu watu wa Wizara ya Elimu na kuwaambia kwenye halmashauri hizi zinahitaji 1 2 3 4. Mheshimiwa Waziri, lichukue hili liweke kwenye maandiko yako. Waziri wa Elimu atakapokuwa anatoa VETA, usimsahau profesa anataka VETA. Kwa hiyo Mheshimiwa Matiko, kwenye hili tumemwelekea huo.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Bwane, sasa kumekucha, wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.